Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mechi kubwa ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya leo ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huo umeweza kuchezeka katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, ambapo mchezo huo ulikuwa ni klabu ya soka ya Simba Sports Club wakicheza mchezo wa mzunguko wa pili dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Kwa upande mwingine, mchezo tuliweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza uliweza kutawala rafu nyingi, na tuliweza kushuhudia kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji kiliweza kucheza rafu nyingi kikapelekea wachezaji watatu wa klabu ya soka ya Simba kutolewa nje kwa sababu ya kupata majeraha. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, mchezaji anayefahamika kwa jina la Kennedy Juma, ambapo mchezaji Kennedy Juma aliweza kutoka baada ya mchezaji Anwar Jabiri katika dakika 45 kumpiga kipepsi, yani kumpiga kiwiko cha usoni, na mchezaji Kennedy Juma akaweza kutolewa, lakini Anwar Jabiri akaweza kupewa kadi nyekundu. Na kwa upande mwingine tunaweza kumshuhudia mchezaji Tadeo Lwanga, na yeye aliweza kutolewa nje kwa kuumia katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji. Kwa upande mwingine Simba Sports Club waliweza kujipatia bao kupitia kwa MK14 Meddie Kagere dakika ya 69 baada ya Aishi Manula kupiga mpira mrefu, kisha mchezaji anayefahamika kwa jina Chris Kope Mutshimba Mugalu kutuliza kwa kichwa na kumpasia Meddie Kagere. Kwa upande mwingine goli alilofunga mchezaji Meddie Kagere ni clear goli na si offside kama watu wengi walivyozania. Lakini kutokana na sabu ambazo ameweza kuzifanya kocha wa klabu ya soka Simba, aliweza kufanya sabu tano na tuna sabu hizo ziliweza kuzaa matunda kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club na kuondoka na alama tatu mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Kwa mara ya kwanza kikosi cha timu ya soka ya Simba kinapata ushindi na bao likifungwa na mshambuliaji anayefahamika kwa jina la MK14 Meddie Kagere. Kwa upande mwingine kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kiliweza kuanza siku ya leo, basi golini aliweza kuanza Aishi Manula, namba 2 ni Israel Patrick Mwenda, namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, 4 Kennedy Juma, 5 Pascal Wawa, 6 ni mchezaji Tadeo Lwanga, namba 7 ni Yusufu Mhilu, namba 8 ni Mzamiru Yassin, 9 ni Chris Cosme Mutshimba Mugalu, namba 10 ni Pape Ousmane Sakho, namba 11 ni Hassan Dilunga, ambapo tuliweza kushuhudia sabu tano ziliweza kufanywa na kocha Didier Gomes da Rosa, ambapo mchezaji wa kwanza kutoka ni Pape Ousmane Sakho aliweza kuumia, nafasi yake akaingia Larry Kamucha Chabwale, huku mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Juma aliweza kutoka na nafasi yake akaingia Henock Inonga Baka aka Varane. Na kwa upande mwingine tuweza kushuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufu Mhilu aliweza kutoka, nafasi yake akaingia Meddie Kagere, na mchezaji Patrick Israel Mwenda aliweza kutoka, nafasi yake akaingia mchezaji John Bocco. Na kwa upande mwingine mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga aliweza kuumia, nafasi yake akaingia Duncan Nyoni Monster, mchezaji ambaye tunaona kwa upande mwingine aliweza kutupa krosi nyingi na kuchezesha vizuri klabu ya soka Simba. Bwana, hebu dondosha maoni yako, nani anayestahili kuwa man of the match siku ya leo katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.